Kafara yenyewe ni Husna.
Sawa mkuu.
Huyu ni bikra.
Hivi Vanilla, ushawahi kufanya mapenzi na mtu usiyemuona?
Leo hakuna kutoka.
Uwe pete unaleta mvurugano, uwe pete unaondoa maelewano. Umemvamia Husna, cha kusikitisha umemzalilisha. Uwe pete unaleta mvurugano, uwe pete unaondoa maelewano.
Una roho ngumu sana. Sasa nahitaji uwe mwanachama wetu. Leo tuna kikao. Kama utaweza, nitume vijana wa kufuata.
Vijana? Na utoto wako wote huu una vijana?
Walikuwa vijana wa bibi na sasa ni vijana wangu. Baada ya bibi kufariki dunia, je, upo tayari?
Mimi siwezi kuwa mchawi bana. Siwezi.
Huwezi eh? Sasa nitakuonesha. Nahisi umenifahamu, nitakuacha.
Hapana. Utawatuma, utawaagiza waje, utawaleta, nimekuelewa.
Vumbi. Baba yule sijui atakuwa anaenda wapi.
Itakuwa anaenda kijiweni.
Shikamoo baba.
Marahaba binti yangu. Haujambo?
Mimi sijambo.
Habari za shule?
Ni njema baba.
Shikamoo babake Husna.
Marahaba binti. Hujambo?
Sijambo.
Sawa sawa. Husna,
Abe baba.
Bahati yako, kwa heri.
mimi naenda zangu kijiweni. Nataka nikatafute kidogo katangawizi maana koli nawasha. Ila mama yako yupo nyumbani. Sawa.
Sawa baba. Uwe na safari njema huko endako.
Haya binti yangu.
Sasa itakuwaje kuhusu pete? Na nikikataa kuwa mchawi nitakufa. Sasa mbona nimekuwa na mwaka wa ajabu sana?
Husna, cha kusikitisha umemzalilisha.
Vanilla, nimekukaisha sana.
Yaani.
Wala hata hamna. Niambie za huku kwetu kijijini.
Haya bana, lakini mimi hapa ndio maana nikusubiri tuende kisimani. Kuna kitu nataka nikwambie shoga yangu.
Kitu gani?
Sanura, Kijiji chetu ni kijiji tulivu sana. Yaani sitamani hata nitoke hapa kwenye hiki kijiji. Nashangaa ulienda mjini ndugu yangu.
Ni kweli Vanilla unachokisema, lakini sasa mimi juzi kuna kitu kimenitokea, kimeniacha na maswali sana.
Kitu gani tena Sanura kizuri? Au umepata mpenzi mpya?
Hapana, sijapata mpenzi mpya. Lakini hivi Vanilla, ushawahi kufanya mapenzi na mtu usiyemuona?
Mpenzi wangu utakuwa amenisubiri sana kisimani. Sasa acha niende nyumbani nikamwibie baba pesa nimpelekee mpenzi wangu zawadi.
Wewe unasema nini? Upo sawa kweli? Unataka kusema umefanya tendo na mtu usiyemuona?
Ndio. Tena nilichukua kama dakika 5, tena nilikuwa nasikia raha sana.
Wewe shoga yangu.
Nilipofika nyumbani nikajihisi tofauti.
Itakuwa una siku hujakutana kimwili na mpenzi wako mpaka inakuasili shoga yangu.
Hapana, nahisi kijiji chetu kimepatwa na dosari. Ila kama ikiendelea hivi tutafuta namna ya kufanya.
Hapana shoga yangu, yani mimi siamini kabisa, labda hadi nijionee kwa macho yangu.
Kama haijakutokea huwezi kuamini.
Ah, una siku tu na shoga yangu kubali.
Ngoja twende kisimani.
Haya twende bana.
Baba atakuwa akaenda kijiweni, mama akaenda kuemea. Huu ndio muda wa kwenda kukutana na mpenzi wangu kisimani.
La, nimeshakosa ingia. Naomba maji ya kunywa. Sawa.
Vanilla, habari zenu?
Salama. Jakakisa siku hizi kawa mpole, sijamzoea hivi.
Labda kuna sehemu atakuwa ameharibu. Hata mimi mwenyewe sijamzoea hivi.
Basi bana, acha mimi niwahi kwa mdogo wangu.
Haya, ila kesho usisahau kunipitia twende kwenye maji.
Abduli. Wewe Abduli. Yaani ni jana tu nimetoa adhabu. Alafu sasa hivi tena hayupo. Huyu kijana anatafuta matatizo mimi. Na hela tena mezani amechukua. Hii sio elimu. Haya ni mapenzi haya. Ni binti gani anayemchanganya kijana wangu mimi? Sasa leo ataniona, lazima nipewe kesi leo.
Sasa ni muda Abduli aonekane. Au alinidanganya? Lakini ngoja nisubiri dakika 5 mbele.
Vipi?
Umenikawiza sana mpenzi wangu. Ulikuwa wapi?
Nilipita dukani kuchukulia zawadi mpenzi wangu. Ndio maana nimechelewa.
Yule si binti wa mzee Mseka, na yule ni kijana wa mzee Amsi, na wale wazee ni wahasimu wakubwa, lakini watoto wapo pamoja. Lakini haya ni Yusu, acha nipambane na yangu kwanza.
Sasa nataka niwe na misukule mitano ya kunisaidia kazi. Naanza na wewe. Ukinywa tu haya maji, ukienda kwenu utakufa na nitakuchukua msukule. Sasa nataka niwe na misukule mitano ya kunisaidia kazi. Naanza na wewe. Ukinywa tu haya maji, ukienda kwenu utakufa na nitakuchukua msukule.
Histoni mwanangu.
Na mama.
Njoo mwanangu twende.
Ni zawadi gani hiyo? Maana shauku sana ya kujua zawadi hiyo.
Ni zawadi ya kawaida tu, sijui utaipenda.
Nimekukosa, bahati yako utajileta.
Adija mwanangu,
Vipi, umeipenda zawadi kipenzi?
Ndiyo kipenzi, tena nimeipenda sana.
Sawa. Kuna kitu nataka kukuambia.
Kitu gani hicho mpenzi?
Mimi sitakuja tena shule. Baba hataki nisome. Anataka niwe kama yeye, kila siku shamba.
Sasa itakuwaje mpenzi wangu? Maana elimu ni kitu cha muhimu sana. Na vipi kuhusu sisi hajajua?
Hawezi jua. Nachohitaji kutoka kwako sasa, unaambie ukimaliza shule utakuwa mke wangu.
unafanya nini huko nje peke yako?
Mama, niko nacheza.
Njoo ndani nikupe kazi.
Mimi ni mke wako tayari baba. Subiri tu nimalize masomo yangu, kisha tuishi wote. Sawa kipenzi?
Basi ni furaha kubwa sana kwangu. Usiku sasa unafata. Naomba twende nyumbani.
Alende wanachama.
Alende wachawi.
Leo ni kikao cha maamuzi ya mwisho, na wote tunajua kafara inayofuata ni ya Mama Husna, na kafara yenyewe ni Husna.
Sawa mkuu, nimekubali kumtoa mwanangu.
Ndiyo mkuu, na zimebaki siku 4. Inatakiwa ampe malisho mazuri ili amlete amenona, sio kwamba amlete ana mifupa tu. Hatutaki.
Ndiyo, na atakuwa na nyama tamu sana, si ndio wanachama?
Ndiyo,
Ndio.
Baada ya Mama Husna kumtoa mwanaye, nitafata mimi, nitamtoa mama yangu.
Baada ya kafara ya mkuu, nitafuatia mimi, nitamtoa mdogo wangu Vumilia.
Vanila, chukua vijana wawili mkamlete Jakokise.
Jacobo na Nyamizi. Nyamizi, twende tukamlete.
Naam. Vanila, Jakokise yupo wapi?
Mkuu, ni kitanda tu, tumezunguka kila sehemu, hatujamuona.
Mkuu, tumemtafuta kila kona, hatujamuona.
Mkuu, Jakokise hatujamuona kabisa. Hatujamuona.
Sawa, kikao kimeisha. Mpaka siku ya kafara. Huyo Jakokise tutaonana kesho. Alende wachawi.
Alende wanachama. Wanachama.
Njoo. Ulikuwa wapi?
Kwa rafiki yangu.
Nakusamehe tu, nitafanyaje sasa? Umeshakuwa. Na pesa yangu umechukua. Sawa, nimekusamehe. Ingia ndani. Kaandaa chochote tule.
Napiga mwanangu. Na sitaki serikali ingilie.
Huyu baba katili sana. Na angejua hiyo pesa amepewa mtoto wa mzee Mseka, angemuua kabisa huyu kijana. Lakini kwa upande wangu wachawi wananifuata. Sasa leo siendi nyumbani, nalala nje. Hii ndio dawa yao. Na kesho mapema naenda kwa mganga wangu, utanipata. Sasa leo Jakokise nalala hapa ili wachawi wakienda nyumbani wasinikute. Kwani wao hawaogopi ubaya ubwela.
Mbona kama unatekenywa?
We pete unaleta mvurugano, we pete unaondoa maelewano.
Twende tuwahi shule.
Umemvamia Husna, cha kusikitisha umemzalilisha. We pete unaondoa maelewano. Umemvamia Husna, cha kusikitisha umemzalilisha.
Huyu ni bikira.
We pete
Huyu ndiye atakayekuja kuwa mama wa mwanangu.
unaleta mvurugano.
Acha aje anivae.
We pete unaondoa maelewano. We pete unaleta mvurugano. We pete unaondoa maelewano. We pete unaondoa maelewano.
Umemvamia Husna, cha kusikitisha umemzalilisha.
Huyu ni bikira.
We pete
Huyu ndiye atakayekuja kuwa mama wa mwanangu.
unaleta mvurugano.
Acha aje anivae.
We pete unaondoa maelewano. Umemvamia Husna, cha kusikitisha umemzalilisha.
Vumi, ona hii pete nzuri kweli. Ngoja niichukue niivae, ikinipendeza nimpelekee Abduli kama zawadi.
Tulieni wadogo zangu, itakuwa ni kupatwa kwa mwezi. Hali ya hewa itakuwa sawa tu. Endeleeni na kazi zenu, sawa?
Kuna tatizo, inahitajika muwe makini sana na mlifuatilie hili swala.
We. Hebu njoo. We ni mvivu eti? Yaani wewe una wasiwasi kwa sababu ya kupatwa kwa mwezi?
Pato kwa mwezi baba. Mimi moyo wangu na wasiwasi kuhusu kijiji chetu.
Century Go. We pete we, unaleta mvurugano. We pete we, unaondoa maelewano. Umemvamia Husna, cha kusikitisha umemzalilisha. Uwe pete, unayoyafanya yanasikitisha.
Toka lini wewe ukajua jambo kuzidi mimi?
Basi baba, mimi nilikuwa nauliza tu. Tuendelee kulima mzee wangu.
We ni mvivu. Hebu fanya kazi. Hebu shika jembe.
Uwe pete we, unaleta mvurugano.
Nzuri sana Vumi.
We pete we, unaondoa maelewano. Umemvamia Husna, cha kusikitisha umemzalilisha.
Mama Husna, huku ni kupata kwa jua ama ni hali tu imebadilika?
Mimi mwenyewe nimebaki na maswali kama wewe Baba Husna.
Sawa. Hebu naomba jembe. Mimi niende zangu shamba. Baki salama eh?
Kwema lakini.
Unavamia ya watu na yachanganya, penye amani unaingia una broke pete we, unatufanya tunakosa amani pete we.
Ah, kumbe Shadiki ndo kaja duniani. Tena kuna kiumbe atazaliwa kwa njia ya binadamu, lakini ni nyoka. Hii ni hatari kubwa sana.
We pete we, unaondoa maelewano. Umemvamia Husna, cha kusikitisha umemzalilisha.
Mganga, usitake kuniambia kuwa pete tayari kaenda kwa muhusika, yaani binti Bikra.
Unavyowaza ndivyo hivyo. Pete sio mali yako, na sasa imeshafika kwa muhusika, binti anayeitwa Husna.
Husna mtoto mseka. Sasa mganga, itakuwaje? Si litakuwa janga kijijini kwetu?
Sio itakuwa. Hili kijana limeshakuwa janga.
Kiukweli leo hali ya hewa imenichanganya sana, maana kimebadilika ghafla, yaani ghafla tu imebadilika, ila sasa hivi naona kidogo sijui mwanangu huko mwanangu.
Naondoa wasiwasi, yani hali ya hewa safi kabisa. Si unaona?
Ila cha kukuomba, naomba uondoke haraka sana. Nitatafuta namna ya kulitatua hili janga. Hili janga siwezi kulidhibiti. Sasa hapa ninaondoka.
Vumi, najihisi utofauti sana. Yaani leo natamani kulala na mwanaume.
Huo ndo kubwa rafiki yangu, kamtafute Abduli.
Nakuelewa Vumi, lakini nahofia sana kuumia. Naogopa.
Hapana rafiki yangu, ni woga wako tu. We kamtafute leo na imani utafurahi.
Nilitamani paka awe mume wangu, lakini leo utajaribu.
Basi twende nyumbani rafiki yangu.
Basi. Najihisi utofauti sana. Yaani leo natamani kulala na mwanaume.
Huo ndo kubwa rafiki yangu, kamtafute Abduli.
Nakuelewa Vumi, lakini nahofia sana kuumia. Naogopa.
Hapana rafiki yangu, ni woga wako tu. We kamtafute leo na imani utafurahi.
Nilitamani paka awe mume wangu, lakini leo utajaribu.
Basi twende nyumbani rafiki yangu.
Basi. Shikamoo baba.
Marahaba binti yangu.
Shikamoo mama.
Marahaba za shule.
Uko salama?
Ndiyo baba. Kwani kuna nini?
Husna, hujaona hali ya hewa ilivyobadilika leo?
Msijali wazazi wangu.
Hadi nikawa na wasiwasi juu yako mwanangu.
Kwa sasa nipo na njaa. Naomba nikale kwanza.
Sawa mwanangu. Nenda kachukue chakula, lakini inaonekana kuna tatizo hapa.
Hapana, acha kumtisha mtoto.
Hapana, kuna tatizo.
Yaani shogangu Vanilla, nikwambie, toka nimeingia kwenye uchawi shogangu, najiona kabisa ni mwili wangu umenenepa. Usicheke.
Acha matani basi. Lakini leo ilitokea hali ya kutisha sana.
Na mkuu alivyotuita nilishtuka sana rafiki yangu.
Shikamoo dada.
Marahaba.
Shikamoo dada.
Marahaba. Jambo.
Naona mna stori dada zangu.
Ndio.
Lakini leo Husna ameokota pete nzuri kweli.
Kaokota pete?
Ndiyo dada, nzuri na inavutia.
Shogangu, naomba mimi niondoke.
Tule kwanza dada.
Vanilla, mimi naomba niondoke niwahi kule.
Basi utanipa mrejesho.
Haya poa. Baadaye.
Haya.
Nani?
Fungua, mi baba yako hapa.
Sawa baba, nakuja.
Samahani binti yangu, najua wakati huu ulikuwa unajisomea. Samahani kwa kukukatisha masomo yako.
Hapana baba, mimi nilikuwa nimelala. Vipi, ndo watoka kijiweni?
Nimefika muda lakini nimekukuta tayari ulikuwa umeshalala, lakini usingizi umenishinda kabisa. Kama unavyonijua babako, ni lazima nizungumze na wewe kwanza kabla ya kulala. Nimeshindwa kulala, ndio maana nimekuja kukuamsha ili niseme na wewe kidogo.
Sawa baba, mimi nashukuru.
Basi nenda kapumzike.
Jamila. We Jamila. Jamila.
We binti, unamtafuta mtoto wangu na shida naye gani?
Na shida naye ya muhimu sana.
Ni muhimu sana. Sasa kama ni muhimu, si uniambia mimi?
Mama amesema shida inanihusu mimi. Wewe unataka kujua nini?
Abduli.
Pete naivua haitaki kutoka. Au kidole changu ni kikubwa sana?
Namba.
Leo hakuna kutoka. Anayekusubiria leo hakuoni. Tumeelewana?
Sawa baba, lakini baba, mi hakuna mtu anayenisubiri. Ila nilitaka kwenda kwa rafiki yangu Jakukise.
Sikia jina lenyewe la ajabu kwanza. Jakokisi ndo nani huyo?
Ni rafiki yangu baba.
Basi labda atakuona kesho.
Sawa baba.
Tumeelewana?
Sawa baba.
Pika, ukimaliza tunakula ni kulala.
Sawa baba.
Mkuu, leo nilikuwa kwa Vanilla. Muda kidogo akatokea mdogo wake Vumi kutoka shule. Na akasema kwamba rafiki yake Husna ameokota pete yenye kung'aa sana.
Pete ameokota Husna.
Nimesubiri sana, lakini Abduli hatokei. Acha niende nyumbani.
Sasa nahitaji umfuatilie kwa umakini sana.
Sawa mkuu, mimi naenda.
Mama, natoka kidogo naenda kwa rafiki yangu.
Mtoto wangu anaitwa Mkuu. Ni nani? Kwa hiyo ni mkuu wa wachawi. Uchawi amelisi wapi?
Inatakiwa hii pete nichukue nipekee kwa mkuu.
We Sanula, umetoka wapi mchana huu?
Ulisema nimfuatilie binti aliyeokota pete.
Kwa hiyo umeenda kwa huyo binti sasa?
Ndiyo mkuu, kweli pete anayo, lakini nimejaribu kuichukua imenipiga shoti kubwa sana.
Kwa hiyo hiyo pete ni ya maajabu?
Ndiyo, itakuwa ina miujiza sana hiyo pete.
Twende nikaitazame sasa hiyo pete.
Chukua hiyo pete.
Pete unaleta mburukeno, awe pete unaondoa maelewano.
Mbona kama kuna kitu kinakuja? Ile hali sio ya kawaida kabisa.
Sasa tunafanyaje mkuu?
Pita kila sehemu, waambie wanachama kesho kuna dharura. Hiyo kesho kuna kikao. Mama Husna amtoe mtoto wake, la sivyo tutampoteza.
Sawa, mimi ngoja niondoke.
Kaka, mbona hii hali imejirudia tena?
Hii hali sio nzuri.
Mbona hiki kitu kimejirudia tena?
Hapa kutakuwa kuna kitu. Ngoja tuone kitatokea nini. Tuendelee na kazi. Tuendelee na kazi.
Husna. Husna. Huyu mtoto. Ba Husna. We Ba Husna.
Naam, naam.
Njoo, kuna tatizo.
We pete unaleta mvurugano, we pete unaondoa maelewano, we pete unaleta mvurugano, we pete unaondoa maelewano. Umemvamia Husna, cha kusikitisha umemzalilisha. Uwe pete unayoyafanya yanasikitisha.
Husna,
Baba,
kuna nini? Mbona damu zinakutoka? Halafu isitoshe ulikuwa umezimia. Tatizo nini mwanangu?
mimi sielewi chochote, na mara ya mwisho nakumbuka nililala tu.
Mama Husna, hebu naomba umsafishe, halafu uje hapo nje tuongee mara moja. Sawa?
Wewe, jana nilienda kwa Wausi na kilichotokea ni hiki. Inatakiwa hii pete nichukue nipeleke kwa mkuu.
Sasa itakuweje?
We Husna, humu ndani ulilala na mwanaume?
Hapana mama, usichana wangu sina tena, na sijui ni nani kanifanyia hivi.
Hapana nini Husna? Si useme ukweli. Unashindwa kuniambia mama yako. Mimi mwanamke mwenzio unanificha. Haya, nimeshindwa kukaba mbele ya baba yako. Nikahofia labda huwezi kuniambia sababu baba yako yuko mbele yako. Haya, naomba uniambie ukweli.
Kweli tena mama, hamna mwanaume, niamini.
Husna, nakuamini, lakini uaminifu wangu usije ukauvunja. Uaminifu wangu usije ukanifanya nikajitwisha msalaba mzito ambao siwezi kuutua. Umeelewa? Sasa fanya hivi. Babako akikuuliza, mwambie kuwa nilikuwa naumwa jipu. Sitaki kelele na mzee Mseka, namjua. Sitaki amani yangu ifurugike. Husna, Acha nilifumbie macho lipite kama mama, kama mwanamke. Na kuamini. Acha niende.
Sawa mama.
Awe pete we, unaondoa maelewano. Umemvamia Husna, cha kusikitisha umemzalilisha. Uwe pete unayoyafanya
Mama Husna,
Abe.
kuna tatizo gani huko?
Leo ni kikao usiku. Mkuu amesema natakiwa Husna leo aliwe nyama.
Lakini siku za kumtoa bado. Sasa mamake atakubali kweli?
Mkuu amesema ikipita leo itakuwa ngumu kumfanya nyama Husna, na mamake akikataa, amesema ataenda yeye mkuu.
Asante kwa ubuyu ndugu wangu. Sasa baadaye mimi nina kazi hapa.
Sawa, jiandae kwa nyama ya Husna leo.
Basi naomba leo nilale kwako.
Kulala kwangu? Hapana. Mimi ni bikira. Unataka kuniharibia usichana wangu? Subiri unioe ndo tulivyoelewana.
Nilisahau mpenzi wangu. Basi kesho uwahi shule. Naomba unikisi.
Mwah.
Nachohitaji kutoka kwako sasa, unaambie ukimaliza shule utakuwa mke wangu.
Mimi ni mke wako tayari baba. Subiri tu nimalize masomo yangu, kisha tuishi wote. Sawa kipenzi?
Basi ni furaha kubwa sana kwangu.
Nitamwambia nini Abdul? Nitamwambia nini mimi? Nilimwambia mimi ni bikira. Ona sasa usichana wangu sina tena. Hivi nani kanifanyia unyama huu?
Century Go. Uwe pete we, unaleta mvurugano. Uwe pete we, unaondoa maelewano. Umemvamia Husna, cha kusikitisha umemzalisha.
E Mungu wangu, kwani umenipa mzigo?
Yafanya yanasikitisha. Unavamia ya watu na yachanganya, penye amani unaingia una broke pete away, unatufanya tunakosa amani pete away.
Sasa mbona mjaniambia mapema? Vipi, kuna uhitajika Aende kwa daktari?
Hapana. Nimeshamsafisha, alafu nitamwekea ile dawa ya asili na imani atakuwa sawa.
Ah. Basi sawa. Wacha mimi niende shamba nikaangalie maendeleo ya mazao huko.
Haya mume wangu, safari njema eti.
Sawa. Haina shida, lakini kuwa makini naye basi.
Haina shida.
Unavamia ya watu na yachanganya, penye amani unaingia una broke pete away, unatufanya tunakosa amani pete away. Pete we, unaleta mvurugano, we pete we, unaondoa maelewano, unatufanya tunakosa amani pete we.
Century Go.
We pete we, unaleta mvurugano, we pete we, unaondoa maelewano. Umemvamia Husna, cha kusikitisha umemzalilisha. Uwe pete, unayoyafanya yanasikitisha. Unavamia ya watu na yachanganya, penye amani unaingia una broke pete away, unatufanya tunakosa amani pete we. Pete we, we pete we, unaleta mvurugano, we pete we, unaondoa maelewano, unatufanya tunakosa amani pete we.
Leo nawasamehe, lakini siku nyingine sitowasamehe.
Kila kijiji kina wakuu wake.
Sawa, nimekufananisha.
Kama vile namkumbuka Monica.
Mjomba wangu akija, nani atamuonyesha uliponizika?
Lakini mama atakubali?
Na vipi kuhusu Umi?
Mke wangu kwa sasa hayupo.
Unamwona huyu binti? Ya, ana kiburi sana, yaani ana kiburi.
Mjomba wangu yupo hai. Naomba mtu yeyote yule, mtu yeyote yule asijue kitu kuhusiana na hili jambo.
Nitajaribu kwa uwezo wangu mpaka nijue alipo mama yangu.
Kama hakupendi na ameamua kuoa, inatakiwa uvumilie tu.
Mi siwezi Tatu.
Ni muda sasa, nadhani imepita miaka 3.
Bora ukaniambia ukweli, wewe haunipendi.
Nimesema amka!
Kwani hapa si kwangu? Wewe ni mwanangu na wewe ni binti yangu Amina. Na wewe ni binti yangu Amina.
Mimi ni mwanao, mimi Amina.
Na huyu ni binti yangu Amina.
Ndiyo, mimi mwanao, mimi Amina.
Basi njoo mwanangu.
Sawa mama.
Nina njaa sana. Naomba ukanipikie chakula ninachokipenda.
Sawa mama, nakupikia.
Mdogo wangu, kwa nini hili jambo umelipokea kwa haraka sana?